Jioni njema mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai kuwa siku yako imekwendea vyema. Leo ikiwa ni Jumatano ya tarehe 15 mwezi Machi mwaka 2023, nimekuandalia taarifa mbalimbali zilizojiri humu nchini na kusihi tuandamane hadi tamati. Mimi ni Alice Diana. Na tukianza ni kuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema serikali inatekeleza mageuzi katika shirika la usambazaji wa dawa nchini KEMSA ili kuboresha huduma za afya nchini. Kulingana naye, KEMSA imeendelea kuwa muhimu katika mpango wa serikali wa kuhakikisha utekelezaji wa mpango wa huduma za afya kwa wote UHC. Grace Ahati na maelezo zaidi.
Thank you very much.
Katika azma ya kuifufua shirika la usambazaji dawa nchini KEMSA ili kulifanya kuwa shirika linalotambulika katika kushughulikia mahitaji ya matibabu yanayoongezeka nchini, serikali imetangaza kuwa inatekeleza mageuzi katika shirika hilo. Akizungumza katika mkutano na maafisa wakuu wa KEMSA na washikadau wengine wa afya, Naibu Rais Rigathi Gachagua alisema mageuzi yanayoendelea yanazaa matunda.
The government has partnered with the county governments 50-50 to provide a stipend to encourage the community health volunteers. And I think the intervention at that level, the projections we have been given by our economic experts, in 5 years, we can bring down the cost of treatment to almost half.
Gachagua hata hivyo amewahimiza maafisa wa KEMSA kukumbatia teknolojia ya kisasa, akisema kuwa itasaidia kuboresha utoaji wa huduma na pia kuliondolea kashfa ambazo zimeikumba hapo awali.
We need to modernize the operations of KEMSA. This is a new world. We can't do things the way we were doing them 30 years ago. We have to keep up with the times. We have to embrace technology. We must leverage on technology so that we are in tandem with the modern world.
Mamlaka ya usambazaji dawa nchini KEMSA, ambayo ni asasi muhimu katika utekelezaji wa mpango wa UHC, mara kwa mara imekumbwa na sakata za ufisadi katika serikali iliyopita na kusababisha wizi wa mabilioni ya pesa za Wakenya, huku mageuzi yakitangazwa kwenye shirika hilo na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Mkutano huo ulihudhuriwa na mwenyekiti wa bodi ya KEMSA Daniel Rono, balozi wa Marekani nchini Kenya Meg Whitman, mkurugenzi wa Amref nchini Githinji Gitahi na mkurugenzi wa nchi wa shirika la afya duniani Abdourahmane Diallo, miongoni mwa washikadau wengine. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.
Na mtazamaji, sasa tuelekee katika taarifa yetu kuu hii leo ambapo Rais William Ruto amewahakikishia Wakenya kuwa wasihofie chochote kufuatia maandamano makubwa yaliyopangwa kufanyika Jumatatu wiki ijayo na viongozi wa upinzani. Rais Ruto amesema Kenya ni nchi inayoongozwa na sheria na hakuna aliye juu ya sheria, na kuwataka watakaoshiriki maandamano kufuata sheria na kudumisha amani. Huku zikiwa zimesalia siku 5 kabla ya maandamano yaliyotangazwa na kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga kufanyika katika kaunti ya Nairobi, Rais William Ruto amepuuzilia mbali maandamano hayo na kusema Wakenya hawana chochote cha kuhofia kufuatia maandamano hayo. Akizungumza katika Ikulu alipokutana na viongozi kutoka kaunti ya Trans Nzoia, Rais Ruto alisema Wakenya wana haki ya kuandamana, lakini lazima wafanye hivyo kwa amani na ndani ya sheria, huku akimtaka kiongozi wa upinzani Raila Odinga kushirikiana na polisi kuhusu maandamano yaliyopangwa.
And we must tell my good friend Raila Odinga, you cannot, enough is enough. You cannot continue to blackmail the country. And we have no problem with you organized demonstration. But please, it is your responsibility to work with the police to make sure that the rest of the citizens of Kenya, their lives are not disrupted, their property is not destroyed, their business is not affected. They can go to work, you can carry out your demonstration.
Kufuatia tangazo la Raila kuwa Jumatatu ijayo itakuwa siku ya mapumziko ili kuwawezesha wafuasi wa Azimio kushiriki maandamano, Ruto amemtaka Raila kufuata sheria na kuheshimu taasisi za serikali.
We cannot have two sets of laws in Kenya. It's not possible. We have one constitution. We have one set of laws established by the people of Kenya, laws passed by the representatives of the people of Kenya in parliament. You cannot tell us That you have another set of laws that you make in your mind and pass in your thoughts, and you want to tell us that you are above the law, that you do not recognize our constitution, that you do not recognize the laws of Kenya, that you are above the law, you have your own set of laws that you have made as an individual.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi vilevile amemsuta kiongozi wa upinzani kwa kile alichosema ni kukosa kufuata sheria, huku akisema maandamano yataathiri biashara za watu.
There's a procedure of how public holidays are declared, and it is determined legally as to who can do it, and public holidays are then gazetted. What law is somebody using somewhere? This is what we have been trying to say. You cannot be walking around telling people you want somebody to observe the rule of law, and you yourself are so blatantly breaking the rule of law and giving a fictitious declaration which has no basis and has no legal notice.
Haya yakijiri, baadhi ya wakazi wa Kisumu walishiriki maandamano yaliyoanzia kituo cha mabasi cha Kisumu na kuelekea eneo la kati la biashara, ambapo waliwasilisha malalamishi yao kwa naibu kamishna wa kaunti ya Kisumu Hussein Alason Hussein, huku Odinga akitarajiwa kuongoza wafuasi wake katika harakati za kumtaka Rais William Ruto kujiuzulu Machi 20 nchini Afrika Kusini. Kiongozi wa upinzani Julius Malema pia ameitisha maandamano makubwa kushinikiza kujiuzulu kwa Rais Cyril Ramaphosa siku hiyo. Maandamano sawia na hayo yanatarajiwa kuongozwa na upinzani Nigeria kupinga matokeo ya uchaguzi yaliyompa ushindi Ahmed Tinubu. Na nchini Tunisia, utawala wa Rais Kais Saied hauna amani, huku upinzani ukipanga kufanya maandamano dhidi ya utawala wake. Na tukiendelea mtazamaji, ni kuwa baadhi ya vijana na wanawake kutoka jamii ya Maa kaunti ya Narok wamekashifu maandamano yaliyopangwa kufanywa na viongozi wa upinzani na kutaka jamii ya Maa kutoshiriki. Wakiongozwa na Rafael Maleto, vijana hao wamewataka wanajamii hao kushughulika na biashara zao badala ya kushiriki maandamano.
Hatuungi mkono, hatukubaliani nayo maandamano ya tarehe 20 Jumatatu ijayo ambayo inaitishwa na mzee Baba Raila Odinga. Tunawapa mawaidha ya maana. Nyinyi kwanza kama Narokians mnaelewa maandamano na serikali. Tulijaribu 2017 kidogo ya gavana. Mnajua yaliyotupata. Hatujafanya chochote kiongozi wa siku hiyo. Gavana alibaki kuwa gavana miaka 10 na tukiendelea na maandamano ya street. Kama ya gavana inashindikana, jameni, ya rais ambaye hako Ikulu ndio itawezekana.
We are together in spirit and heart, and we are praying for His Excellency William Samoei Ruto. And I think, when I say that, some time back we used to be there, and now tunaambia watu wetu tumekataa hiyo maneno ya maandamano. Maandamano haiwezi leta chakula kwa meza. Watu wengi huku wanapitia shida mingi ya ukame, na tunaona Mungu atatusaidia na mvua. Tunashughulika na mambo ya ng'ombe, na Raila kazi yake ni kutuambia tuache ng'ombe, tubebe rungu, tuende tuandamane Nairobi.
Tukasema akina mama katika Narok hii, ninaomba ya kwamba maandamano katika Narok hii tukatae kabisa, tushikane, tufanye maendeleo. Watoto wetu wako shule, ni wakati ya ukame, kuna watu wanalala njaa, kuna watu ambao hawana chochote, lakini tukiamuka kwenda maandamano, unawaachia watoto wako nani?
Kwingineko ni kuwa siku moja baada ya vyama sita vya kisiasa kutangaza azma ya kujiunga na chama cha UDA, Rais William Ruto ameendelea kuvuna pakubwa kutoka kwa upinzani. Katibu mkuu wa zamani wa KANU Nick Salat ndiye wa hivi punde zaidi kujiunga na chama tawala cha UDA. Salat amepokelewa na katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala katika makao makuu ya chama hicho Nairobi, alikosema kuwa uamuzi wake wa kujiunga na UDA ni baada ya chama cha KANU kupoteza mwelekeo na umoja wake. Mwanahabari wetu Kennedy Kimani na taarifa hii kwa ukamilifu.
Chama tawala cha UDA kimeendelea kuvuna pakubwa kutoka kwa upinzani huku kikipanga njama ya kuunganisha vyama vya kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu 2027. Siku moja tu baada ya vyama sita vya muungano wa Kenya Kwanza kutangaza azma ya kujiunga na chama cha UDA, leo hii UDA imekaribisha wanachama zaidi, huku hivi punde zaidi akiwa katibu mkuu wa zamani wa KANU Nick Salat.
So we've decided that the party of choice that we will join, and don't look at this team alone, SG, we are many. These are only a sample of the people who are willing and ready to join you. And given a chance, you will see a big number of KANU members who are willing to join UDA.
Sisi tumesema katika Kenya Kwanza hatushurutishi chama chochote kuvunjwa. Sisi tunaongea na wale ambao wanaifanya kwa hiari, kwamba ukiona kwamba mawazo ya chama chako na mawazo ya UDA inaambatana, basi ya ushurutishi unakuja unajiunga na chama cha UDA. Lakini ukiona kwamba wewe hautaki kuvunja chama chako, sisi tumesema kama Kenya Kwanza tutazidi kufanya kazi na wale ambao bado wangependa ku maintain vyama zao, tutafanya kazi nao kwa heshima, na bado serikali hii ni serikali ya Kenya Kwanza, ni serikali ambayo bado inatimiza zile ahadi za coalition za Kenya Kwanza. Kenya Kwanza iko mpaka ile siku ambayo kutakuwa na mkataba mwingine.
Haya yanajiri wakati ambapo kinara wa Azimio Raila Odinga amezidi kushutumu utawala wa Rais William Ruto kwamba unatumia mbinu zinazokiuka maadili ya kidemokrasia na kudhoofisha upinzani nchini huku gharama ya maisha ikizidi kupanda. Malala hata hivyo amepuuzilia mbali wito wa kinara wa Azimio Raila Odinga kufanya maandamano siku ya Jumatatu, akisema kuwa Jumatatu ni siku ya kazi.
Sasa tunaambia wale wabunge wa ODM kwamba Monday ndio tunafunga masuala ya budget. Msiende maandamano alafu mambo yenu ya maendeleo mkose kuweka kwa budget on Monday, alafu mkuje mwanze kulia tena ati hamjapata maendeleo katika constituency zenyu. Ndindi Nyoro atakuwa anafanya finalization ya ripoti yake ya budget. Sasa wewe kama unataka wananchi wako wapate maendeleo, wewe kama kiongozi wa ODM chagua on Monday, utaenda kwa Ndindi Nyoro uhakikishe maendeleo imewekwa kwenye budget, ama utaenda kulinga mawe na kuimba Tibim na Tialala mpaka jioni. Chagua, chaguo ni lako, lakini tunasema Monday is a working day. Ignore any declarations made by some people in this country.
Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV, Nairobi.
Tukiachana na hayo mtazamaji, mawaziri wa kaunti ya Mombasa wametakiwa kutekeleza manifesto ya Gavana Abdulswamad Sharif Nassir kwa ukamilifu. Akizungumza wakati wa kuapishwa kwa mawaziri hao, Gavana Nassir alilitaka baraza lake la mawaziri kujitahidi kuwahudumia wana Mombasa bila ubaguzi. Mawaziri hao wameapishwa miezi 6 baada ya gavana wa kaunti hiyo kuchukua hatamu za uongozi.
Tulipigiwa simu nyingi sana tukiambiwa hawa mawaziri paka tuwabwage. Kweli kabisa, tuliambiwa tuwabwage, walitufuata wengi, lakini kwa kusema kweli, kwa kuangalia ile tajriba ambayo wako nayo na ile kazi ambayo Committee of Appointment ilifanya, kusema kweli, sote tulisimama kwa sauti moja tukasema Mombasa lazima iende mbele, ama sivyo?
Mawaziri hatutawapatia nafasi ya kupigwa na AC. There will be no room to sit in offices to enjoy the luxury of air conditions.
Sisi haja yetu muhimu ni vipi Tutasaidia watu wetu wa Mombasa ambao tufanye maisha yao yawe ya halisi kidogo.
Ni lazima tuweze kuvaa njuga ili tuhakikishe ile manifesto iliyochapishwa yenye nyuso yangu, nyuso ya ndugu yangu Thoya, ile CIDP ambao inatengezwa sasa hivi iweze kukamilika, yale ambayo tunataka kuyafanya yaweze kufanyika.
Shirika la Mpango wa Chakula Duniani WFP limetoa shilingi bilioni 7 kama msaada wa watu wasiopungua 940,300 wanaokabiliwa na baa la njaa katika kaunti 10. Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika hilo nchini Lauren Landis, ambaye alizungumza alipokutana na naibu rais Rigathi Gachagua. Landis alisema chakula na pesa taslim zitasambazwa chini ya mpango wa Lisha Jamii awamu ya pili kati ya Aprili na Septemba mwaka huu wa 2023.
As we speak today, 5.3 million Kenyans are facing starvation. As we speak today, we have lost more than 2.5 million heads of cattle. As we speak, thousands of children are facing malnutrition. As we speak, thousands of lactating mothers are helpless as they try to suckle their young ones, and their bodies can't even produce sufficient milk because they are hungry. The contribution of the World Food Program to our efforts to mitigate the effects of droughts and climate change and offer relief to our people is unquantifiable. We cannot measure it.
We've got 25,000 metric tons of wheat arriving this weekend from Ukraine, which will go for drought assistance as well as refugee assistance. And we have quite a bit of sorghum from our 16,000 metric tons, plus other commodities from our dear partners at USAID who have contributed most of the drought assistance that will go and needs to move very quickly to make sure there's no pipeline break for drought assistance.
Mji wa Kitale unatarajiwa kuboreshwa na kupandishwa hadhi ili kuwa mji wa kisasa. Rais William Ruto amefanya mkutano na viongozi kutoka kaunti ya Trans Nzoia katika ikulu ya Nairobi, alikosema kuwa mji huo unakuwa kwa haraka na kuna haja ya kufanya kuwa wa kisasa ili kuwahudumia wakazi wa Trans Nzoia na kaunti jirani. Jumla ya ardhi ekari 150 zitatumika ili kutoa nafasi ya upanzi wa mji huo. Miongoni mwa waliohudhuria mkutano huo ni Naibu Rais Rigathi Gachagua, Mkuu wa Mawaziri Musalia Mudavadi, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula na Gavana George Natembeya.
Mimi na rais wa Kenya hatuna any issues. Nilikuwa naambia viongozi wengine jana kwamba kuna ile dhana kwamba labda tulikuwa tunavurugana kwa serikali. Na nikwambia kwamba there's no room for an RC to quarrel with the deputy president. It's not there. Ukifanya hivyo ni tabia mbaya tu. It's not there. So ile dhana haiko. Baada ya IEBC ku declare result, not the Supreme Court, IEBC ku declare result hiyo siku, I called the president in the morning at 6 and he can confirm. Personally, I called him na nikamwambia, "Rais, pongezi, umeshinda kura na tutafanya kazi pamoja." Kuna wale ambao wanataka waifanye waonekane kwamba ni kitu mbaya, sijui mmepeleka tumbo huko, sijui there is no development in State House. Na wale wote ambao wanasema there is no development wanataka kuwa marais wa Kenya. Sasa hiyo wanataka kuwa rais ndio wafanye nini? Sisi tumekuja hapa maana tunajua kwamba 85% of our revenue inabaki kwa national government.
Na tuko tayari kufanya kazi kwa pamoja, tulete ajenda zetu kwa president ambayo ako tayari kabisa kuweza kutufanyia kazi. Kama vile mumeona tayari kazi ilishaanza. Najua malalamishi imekuwa mingi ya kuwa bei ya bidhaa iko juu na mambo mengi, lakini kwa kweli ni kuwa ukiingia kwa nyumba umepata imefilisika, lazima uanzie mahali.
Wakulima ambaye wameweka mahindi wakigojea bei ya juu, tungetaka kuwashauri kwa sababu sisi ni watu ya kusema ukweli. Tumeagiza mahindi kutoka nje. Hiyo mahindi ya nje ikija, bei itateremka. Kwa hivyo mkirudi nyumbani muambie in the next 2 to 3 weeks mahindi yote iko kwa store waweke kwa soko. Wakipatwa na ile ya nje, Bei ya mahindi yao itateremka. Si ni mzuri tuseme ukweli? Ask the farmers to release the maize to the market na itatusaidia.
Na viongozi wa mashirika mbalimbali ya kutoa mikopo kupitia mitandao wamefanya kikao na kulalamikia ushuru mkubwa wanaotozwa na serikali. Wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa mashirika hayo yaliyo chini ya mwavuli wa Digital Financial Services Association, Kevin Mutiso, wamelalamikia pia hatua ya serikali kuchukua muda mrefu kuwapa vibali vya kuhudumu. Mkutano huo pia ulihudhuriwa na mbunge wa Molo Francis Kimani, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu fedha, aliyewahakikishia wahudumu hao wanaotoa mikopo kidijitali kuwa serikali ya Kenya Kwanza itashughulikia kilio chao.
Tala and Zenka have mastered risk-based pricing with their best customers having some of the lowest interest rates in the market. Asante, Aspira, 4G, MFS have led the way in MSME lending and financing with working capital solutions for the Mama Mboga and the low-income trader that have limits of up to 1 million shillings on digital platforms. Since our industry began, it is estimated that our industry has lent out over 500 billion shillings to over 8 million customers since 2014. I think we
I congratulate you again for this and challenge you that in addition to providing the financial service, especially credit, that I am hoping that all of us are going out of the way to increase savings for our people.
Na taarifa hiyo ndio inatukamilishia taarifa zetu za Dira ya Hope TV jioni hii ya leo. Shukran sana mtazamaji kwa muda wako na kutakia siku mwema. Mie ni Alice Diana.